Your son.
Kwa sababu unatuita wana wako.
We thank you this afternoon because of your son Jesus.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya mwanao Yesu Kristo.
We thank you, our Father.
Tunakushukuru Baba yetu, wewe ni mahali petu pa kujificha, wewe ndiye msaada wetu.
You are our dwelling place. You are our help. Thank you for the Holy Spirit.
Tunakushukuru kwa sababu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ya malaika.
Thank you for the angels. Thank you for protection.
Asante kwa kutulinda, asante kwa sababu ya ahadi zako.
Thank you for your promises, oh God. Inua mikono yako. If I say something, repeat it again and tell the Lord thank you.
Ongea vitu nyuma yake na useme, ambie Bwana asante.
If I talk about protection, repeat it again.
Nikiongea juu ya ulinzi au ninaongea juu ya ile, na Mungu ako hapa na anakusikia.
The Lord is here and the Lord is hearing you. We thank you, our Father, for everlasting life.
Tunakushukuru Bwana. Ee Bwana, wewe unaishi milele.
We thank you, our Lord, because of grace.
Tunakushukuru kwa sababu ya neema.
Thank you, our Father, because of the blood.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wema wako.
Thank you, our Lord, because of your name.
Asante Baba wetu kwa sababu ya jina lako.
We thank you, our Lord, because of forgiveness of sins.
Tunashukuru Baba yetu kwa sababu ya msamaha wa dhambi.
Thank you because of your revelation, Lord.
Asante kwa sababu ya ufunuo wako Bwana.
Thank you, our Lord.
Asante Bwana.
You have sanctified our lives, oh God.
Baba, umetutakasa,
You have reconciled us back to you, Lord.
umeturejesha kwako Bwana.
We thank you, Jesus.
Tunakushukuru Yesu.
Fungua mdomo wako, ongea na Kiswahili, sema ni asanti Baba.
Asante Baba, ni asante Baba kwa kunipenda, ni asante Baba kwa sababu uko pamoja nami.
Ni asanti Baba kwa kunipenda. Ni asanti Baba kwa sababu uko pamoja nami. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu,
Lift up your hands and do this warfare for yourself.
anza kupigana hii vita kwa ajili yako.
Oh, our God.
Anza kung'ang'ana, anza kupigania maisha yako, anza kumulilia Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, you are our helper, Lord.
Fungua moyo wako Bwana anakutembelea kwa jina la Yesu Kristo.
We thank you, our Lord. This day, our God, you are the one that healed my liars, oh Lord.
Baba, nakushukuru, asante mfalme wa ajabu kwa sababu ya rehema na wema wako Mfalme. Asante kwa kutupa nafasi.
You are our healer.
Wewe ni mponyaji wetu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Anybody in this place called Mwaura? Or you know anybody?
Unaye mtu hapa anaitwa Mwaura?
You know anybody called Mwaura?
Ama unamjua yeyote ambaye anaitwa Mwaura?
Anybody that is called Mwaura that you know?
Mtu anaitwa Mwaura unamjua?
Anybody?
Kunaye
Who is Mwaura? Yes? There is a Mwaura here.
Mwaura? Kuna Mwaura hapa?
Any Mwaura that you know?
Ama Mwaura mnamjua?
Ako wapi? Okay. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Let us pray for him in the name of Jesus.
Acheni tumuombee kwa jina la Yesu.
And I wish he was here.
Naomba tu angekuwa hapa.
We thank you, Lord, and bless your name.
Tunakushukuru Baba.
We thank you, our Father.
Tunakushukuru Baba wetu.
You are here to heal us, oh God.
Uko hapa utuponye.
We cannot lose this battle.
Hatuwezi shindwa hii vita.
The blood of Jesus will never lose its power.
Damu ya Yesu haitawahi poteza nguvu.
The blood of Jesus has power to redeem this day.
Damu ya Yesu iko na nguvu kuokoa siku hii kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. We thank you, Lord, that you are a good shepherd.
Asante Bwana kwa sababu wewe ni mchungaji mwema.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina lililo na nguvu la Yesu.
We pray for Mwaura wherever he is.
Tumwombea Mwaura mahali popote alipo.
We pray for Wanjiku wherever she is.
Tuombea Wanjiku mahali popote alipo.
That something new is happening in their lives.
Kwa kuna jambo mpya linatendeka maishani mwao.
They will support the work of God.
Watasimama na kazi ya Mungu.
They will know that the Lord has called them
Watajua kuwa Mungu amewaita kusimama na kazi hii kwa jina la Yesu.
to support this work. In the name of Jesus. Oh, receive that word in the name of Jesus.
Pokea lile neno kwa jina la Yesu.
Receive that word in the name of Jesus.
Pokea lile neno kwa jina la Yesu.
One prophetic word for one person is for everybody.
Neno moja la unabii kwa mtu mmoja ni neno la kila mmoja.
Therefore, you are being called to support the work of God.
Kwa hivyo mnaitwa mkasimame na kazi ya Mungu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let us raise up our hands and tell the Lord to rebuke every power of darkness.
Tuinue tu mikono yetu na kutukatae kila nguvu ya giza.
We rebuke every power of darkness.
Tukatae kila nguvu za giza.
We rebuke every power of darkness.
Kataana na kila nguvu za giza.
The Lord rebuke you this morning.
Mungu akukemea asubuhi ya leo.
The Lord rebuke you this morning.
Bwana akukemea asubuhi ya leo.
The blood of Jesus is putting a wall around the people of God.
Damu ya Yesu inaweka ua ikizingira watu wa Mungu, na hawatauliwa kwa sababu ya jina la Yesu.
There will be no harm in the name of Jesus. Nobody will sabotage the work of God.
Hakuna yeyote ambaye atahujumiza kazi ya Mungu.
We plead
Kila mmoja katika nyumba hii kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. For the power of angels
Naita nguvu za malaika,
everywhere in Jesus' name.
wacha zikatawala kutamalaki kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus, we pray and we believe.
kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Everybody say amen.
Kila mmoja aseme amen.
You can have a seat.
Na zaka.
I want to call Anthony here
Nataka kumuita mchungaji hapa
and the wife
na mke wake
in the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
And I want somebody to help us to read the word of God as we continue.
Na nataka mtu atusaidie kulisoma neno la Mungu tunapoendelea,
And the Lord will bless them.
na Mungu atawabariki.
I thank God for the work that you are doing here and because of allowing me
Nashukuru Mungu kwa sababu ile kazi mnafanya hapa na pia kunipa nafasi ya kusimama kwa madhabahu haya.
to stand in this altar. It is not a must that you give me permission to be here.
Si lazima mnipe nafasi ya kuwa hapa.
So I want to plant my seed on this altar.
So kwa hivyo nimepanda mbegu yangu kutoka kwa madhabahu haya.
God bless you and your family.
Mungu awabariki na bariki familia yako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Let's go to the Word of God.
Wacha tuelekee tuende kwa neno la Mungu.
We are going to read John chapter 4.
Tutasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 4.
I don't know whether the instruments, we can maybe use them out. I don't know. It's okay. I don't know. You want to try whether it's okay? And you're not sanitizing them? In our church, the police has been coming to check whether we are doing sanitization,
Na kwa kanisa letu askari wamekuwa wakikuja kuangalia kama tunafanya ile sanitization na tunataka kufuata zile sheria.
and we want to keep the rules. John chapter 4 and verse 7 and verse 8 and verse 9 is where we are going to read this afternoon.
Yohana sura ya 4 mstari wa 7 na mstari wa 8 na mstari wa 9. Hapo ndipo tutasoma adhuhuri ya leo.
This word, the Lord wants to bless us
Hili neno Mungu anataka kutubariki kulipitia kwa
using it because he wants to send us on a mission.
sababu yeye anataka kututuma mahali kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. I want somebody to read for us.
Nataka mtu atusomee kitabu cha Yohana
Chapter 4, 7, 8, and 9.
sura ya 4 mstari wa 8, 9.
Anybody can read?
Nisaidie Biblia. Naye kuna Biblia ya Kiswahili?
How many people are not understanding English? I can just speak in English throughout. Anybody? I can feel like everybody is understanding English.
Mnaelewa nyinyi wote Kiingereza?
Is it, Pastor? Just confirm to me. Naweza kuchanganya pengine na Kiswahili kidogo because of time. Kwina mũndũ ũtaraigua Gĩthweri?
Namba haelewi Kiingereza na Kiswahili.
Even Kiswahili is very hard sometimes. Okay, so maybe Isaac, we can give you permission.